Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo na kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa 3 wa ukame, neno hili la Mwenyezi Mungu likamujia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Basi Eliya akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana huko Samaria. Basi Ahabu akamwita Obadia, msimamizi wa ikulu. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana. Na wakati Yezebeli alipowaua manabii wa Mwenyezi Mungu, Obadia aliwachukua manabii 100 akawaficha 50 50 pangoni, akawa anawapelekea chakula na maji. Kisha Ahabu akamwambia Obadia, labda tutapata majani na hapo tutawaokoa baadhi ya farasi na nyumbu wetu. Basi wakagawana nchi ili wapate kuipitia yote. Ahabu akaenda upande mmoja na Obadia upande mwingine. Obadia alipokuwa njiani alikutana na Eliya. Naye Obadia alipomtambua Eliya, aliinama chini na kusema, kumbe ni wewe bwana wangu Eliya. Eliya akamwambia, naam, ni mimi Eliya. Nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Baada ya Eliya kufunga wingu kwa miaka 3.5, Mateso, njaa, maisha yalikuwa magumu. Ahabu waliteseka. Ahabu alikuwa na nia mbaya kwa Eliya. Kwa hivyo baada ya kufunga wingu au kutangaza kwamba hakutanyesha tena mpaka atakaposema tena, Eliya aliondoka na akaenda mafichoni. Ndio wakati umefanya sala za mashambulizi, wakati mwingine ni vizuri kuwaondokea akina Ahabu. Ni vizuri kuwaondokea akina nani? Ahabu. Kaa kando, kwa sababu hawafurahii hatua ambazo umechukua, hawafurahii maamuzi ambayo ulifanya ya kufunga mbingu, hakuna mvua mpaka utakaposema. Niwaambie, lazima tuwe tumeunganika na Mwenyezi Mungu kabisa. Ndio ukisema hakuna mvua, kweli hakuna mvua. Ili neno ambalo unasema ndio hilo. Unaunganika na Kristo, unaunganika na Mwenyezi Mungu, unamwamini Mungu, ili ukisema hakuna mvua, kweli hakuna mvua. Na usikubali akina Ahabu watawale, watutawale. Usikubali akina Ahabu watutawale. Act. Fanya jambo Wewe ambaye u mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Ahabu wasiringe kwamba wamefanya maisha yetu imekuwa magumu. Ni sisi ambao nitakana tufanye maisha yetu kuwa magumu. Sababu Ahabu wanatumia nguvu za giza, nguvu za uchawi, wameingiza miungu. Wameingiza miungu. Hasa lazima tuamuke. Tuamuke. Ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa 3 wa ukame, neno hili la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya. Baada ya miaka 3 ya ukame, ya mateso, hamna mvua, ndio neno lake Mwenyezi Mungu likamjia nani? Eliya. Nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Muda wa kujificha wachawi umeisha. Ondoka mafichoni, muda umeisha. Na Mungu ndiye anasema uende. Nenda ukajionyeshe kwa kina nani? Ahabu. Alafu Mungu atafanya nini? Atanyesha mvua nchini. Kwa hivyo muda wa kujificha wa kina Ahabu umeisha. Muda wa kuogopa wa kina wachawi, watu wa nguvu za giza, huo muda umeisha. Pia inamaanisha hamna uoga. Ni kutoka na kwenda kukutana nao, kujionyesha mbele yao. Ni mimi niliyesababisha haya. Nilifunga mbingu kwa sababu ya vitu vibaya ambazo ulikuwa unafanya za kuleta miungu. Ndio kajionyesha. Hakuna kujificha tena. Kumbuka ni Mungu amesema uende. Mungu anaposema nenda ukajionyeshe, mwenyewe anajua atafanya nini. Mwenyewe atajua Nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu. Kumbuka Ahabu alikuwa anamtafuta nani? Eliya. Yule ambaye alikuwa anakutafuta saa hizi Mungu amekuandaa, nenda ukajionyeshe kwake. Kwa hivyo Eliya anataka kuenda kujionyesha kwa nani? Kwa Ahabu. Namaanisha pia hamna uoga, tusiwe waoga. Tusiwe watu waoga. Kumbuka tunafanya kazi tukifuata commands kutoka kwa Mungu. Huyo ndio anatuongoza cha kufanya, huyo ndio anatuambia tufanye hivi, tuende kwa Ahabu tukajionyeshe mambo kama hayo. Kuna ratiba fulani ambayo Mungu ashaandaa. Ni ratiba ya ushindi, ni ratiba ya miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mambo makubwa ya Mungu ambaye Mungu anaendelea kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumwamini Mungu, tumsadiki Mungu. Tumwamini Mungu, tumsadiki Mungu. Wakati Mungu anapomwambia Eliya akajionyesha kwa Ahabu, wakati huo njaa ilikuwa kali sana huko Samaria. Kwa sababu gani? Hakuna mvua. Eliya alifunga, watu wameingiza miungu. Sasa wakati mwingine sisi tunaacha tu, watu wanaingiza miungu, watu wanafanya vitu za uchawi, vitu vibaya, na tunanyamaza tu.
Na tunanyamaza tu. Ni lazima tutende jambo. Lazima tufanye jambo fulani. Wakati huo Ahabu alimuita Obadia, msimamizi wa ikulu. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana. Je, wakati wa vita tunakuwa na Wakristo ambao kweli ni Wakristo lakini hawaongei, hawataki kujihusisha, wananyamaza tu. Wanakaa kwenye kundi la kina Obadia. Sasa Ahabu akamwambia Obadia watoke waende wakatafute majani. Nimesema Obadia alikuwa anamcha Mungu, hata alikuwa amewaficha manabii 50 50 huko wasiuawe na nani? Na Ahabu. Kuna vile mtu unaweza jitolea kisirisiri kusaidia hata mapadri, kusaidia manabii, kusaidia watu wa Mwenyezi Mungu. Unapoona maisha yao iko hatarini, unajitolea kuwasaidia hata watu wasijue. Ndio wakina Obadia tena, kwa sababu ukitangaza unawasaidia Ahabu, kwanza akijua umewaficha, Ahabu atakumaliza. Ahabu atakumaliza. Kwa hivyo walipotoka kwenda kutafuta majani, walisikilizana waende kila mtu njia yake, na kwa njia ya Obadia huko ndiko Obadia alikutana na Eliya. Eliya ambaye alikuanga mafichoni, sasa amejitokeza, wamekutana. Kumbukeni Mungu alimwambia Eliya aende akajionyeshe kwa nani? Kwa Ahabu.
Eliya akamwambia Obadia, naam, ni mimi Eliya. Nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Hatujifichi tena. Kawaambie wachawi tuko hapa. Kawaambie wakutaka kututesa tuko hapa. Kawaambie wale ambao walikuwa wanataka kuzima kazi ya Mungu, wamejenga mahekalu za kishetani, waambie tuko hapa, hatujifichi tena. Wakumbuke ni sisi Mungu ametumia tukafunga wingu. Kwa hivyo wajiandae, kuna jambo lingine kubwa ambalo tutafanya. Kuna jambo lingine tofauti ambalo tutafanya. Hatujifichi tena, tuko hapa. Waambie wachawi, waganga, wapiga ramli, watu wa majini, watu wa nguvu za giza, tuko hapa. Hawatatufukuza tena. Mungu amesema turudi tukajionyeshe kwao. Kamwambie niko hapa. Mungu ameniamrisha nije na nimefika. Niko hapa. Omba Mungu na akatende. Omba Mungu na akatuimarisha anapotuambia tusijifiche tena, mwenyewe akatutetee na kutupigania katika maisha na kutufungulia njia na akatende mambo makubwa. Kwa sababu ukiendelea kusoma hili somo, hapo ndio pale Eliya alikutana na manabii wa Baali na akawamaliza wote. Mungu akajidhihirisha kwa kiwango kikubwa sana. Tunaomba Mungu akajidhihirishe. Hatuogopi kwenda kujionyesha kwenye Ahabu, lakini tembea na sisi na ukajidhihirishe na ukatende makubwa, wajue kwamba wewe ndio Mungu. Mahali petu pa kazini, kwenye maparokia zetu, kule ambako tunaishi kwenye mtaa, kwenye familia zetu, hatutajificha tena.
Mungu atende na atende kabisa. Tumwamini Mungu, tumsadiki Mungu na tumsikilize kila wakati. Akienda akisema nenda mafichoni, nenda. Toka mafichoni, nenda ujionyesha, toka. Kuwa mtiifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba unatenda kila wakati. Naomba Mungu ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu, ukaachilia fire yake Mwenyezi Mungu juu ya kila mwana Padre Pio, juu ya kila mmoja wetu anayesikiliza somo. Mungu unataka kututumia kwa kiwango kikubwa sana kupambana na nguvu za giza, kupambana na nguvu za kina Ahabu, kupambana na wote ambao wanainuka kukupinga wewe. Vile umesema tukajionyeshe kwao, na tunajua ni watu wabaya. Tunajua Mungu mwenyewe unaenda kututetea, unaenda kutupigania na unaenda kutupa ushindi mkubwa katika maisha yetu. Tunaharibu nguvu zao, tunawasambaratisha, tunawanyamazisha. Mungu atende na atende kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Njia zifunguke na zifunguke na zifunguke kabisa. Mungu aendelee kukutana na mahitaji ya wana Padre Pio, endelee kukutana na mahitaji ya watoto wako. Wafungulie njia, wape amani na wape nguvu za kuendelea kutumikia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki wana Padre Pio, naenda kuwabariki ninyi wote ambao mnasikiliza somo. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli Mungu anasema nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini, alafu nitabadilisha kutoka kwenye kiangazi mpaka mvua inyeshe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.